Watu wengi huweka CCTV kamera majumbani kwao kwa ajili ya ulinzi na kuwakamata wezi, lakini mbali na hapo, CCTV kamera hizo hizo zimekuwa zikinasa vitu vya ajabu ambavyo huwa vinatendeka nyakati za usiku. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyowahi kunaswa na CCTV kamera nyakati za usiku wa manane. Kama uko tayari basi funga mkanda twende katika usiku huo wa kiza. Enjoy. Tukio namba 5 na lenye kutisha ni hili hapa. Kuna kijana mmoja aliona achukue simu yake aanze kurekodi mazingira ya hapo nyumbani kwao. Akaanza kurekodi basi moja lililokuwa limesimama barabarani. Mara ghafla, kwa bahati mbaya, akanasa kitu cha ajabu kilichokuwa kikichungulia dirishani, na kitu hicho kilikuwa ni kirefu mno.
Ahí dijo que hay que ir a mirar si eso tiene un balcón, ahí no se ve balcón. ¿Cierto que no? Porque si hay un balcón, le sacaría no solo este cuerpo, pero saca todo el cuerpo.
Sí.
Mira, ahí vuelve y se entra. Ahí se le entró.
Y por aquí sacan el man y lo montan en una moto.
Vijana wale walinasa jini ambalo lilikuwa linachungulia dirishani hapo na kisha likatoka, likachungulia tena na likaamua kuingia ndani humo. Hatujui ni nini kiliwakuta wale watu waliokuwa ndani humo, lakini vijana wale waliamua kushare video hii na watu wengi wakakomenti kwamba lile lilikuwa ni jini. Namba 4. Kuna mlinzi mmoja aliyekuwa akifanya kazi yake nyakati za usiku. Mara ghafla akiwa amekaa katika kiti chake akaona mgeni anakuja na akamkaribisha na kisha akamwelekeza, lakini mgeni huyo kwenye CCTV kamera alikuwa haonekani. Na kama ukiangalia vizuri utagundua kuwa mlinzi yule ni kama alikuwa anaongea na mtu, lakini mtu huyo kwenye CCTV kamera alikuwa haonekani. Na mtu huyo alimsogezea kabisa kiti na akakaa na akawa anamwelekeza baadhi ya mambo. Sasa sijui na wewe unasemaje, maana ukiangalia kwa makini utaona kabisa kuna kivuli kilikuwa kinatoka sehemu ile ambayo mlinzi alikuwa amegeukia, na kisha akamsogezea na kiti, wakakaa wakaanza kuongea. Namba 3. Kuna CCTV kamera iliyokuwa imetegwa ofisini, lakini kwa bahati mbaya CCTV kamera hiyo ikafanikiwa kunasa mwanga ambao ulikuwa mlangoni, na mwanga huo ulionekana ukisogea kutoka sehemu moja, kisha mlango ukafunguka na mwanga ule ukapotea. Na cha ajabu mwanga ule haukuonekana unasababishwa na taa yoyote. Kwa masaa yale yale walijaribu kuangalia kwenye CCTV kamera ambayo walikuwa wametega nje mlangoni, waangalie kama kuna mtu yeyote aliyekuja na taa na kisha akamulika, lakini kwa bahati mbaya hakuonekana mtu yoyote. Hilo ndo jambo linalowastua wengi na kusema kwamba iweje mwanga usogee wenyewe kisha mlango ufunguke halafu mwanga ule upotee. Namba 2. Tukio la ajabu na lenye kutisha ni hili hapa. Kuna CCTV kamera iliyokuwa imetegwa katika nyumba moja, ilinasa jini ambalo lilikuwa linatembea kwa miguu na mikono huku likiangalia juu, yaani linatembea kichali chali. Sasa angalia mwenyewe utoe komenti yako.
Wengi walikomenti kwamba lile ni jini bila kupinga. Sasa sijui na wewe unasemaje? Je, hilo ni jini au ni msukule au ni mzimu? Namba 1. Familia hii inatoka huko nchini China. Wanadai kwamba kuna kijana wao mmoja ambaye ana nguvu za giza, yaani ana nguvu za ajabu. Kuna CCTV kamera ilifanikiwa kumnasa akichukua kitu kikiwa mbali, yaani alitumia kunyosha mkono wake. Angalia mwenyewe. Zilisikika kelele nyingi huku chumbani alipolala na mkewe, na ndipo watu wengine walipoamka na kwenda kuangalia ni kitu gani kimetokea huko. Sijui na wewe unasemaje kuhusu mtu huyu? Haya ni baadhi ya matukio machache ya kutisha yaliyowahi kunaswa na CCTV kamera nyakati za usiku. Ili usipitwe na matukio mengine ambayo tutawaletea siku zijazo, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video mpya. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.